Habari mtazamaji wa FGA TV, kwa majina naitwa Sumaiya Dua Said, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Fountain Gate Secondary iliyoko mkoani Dodoma nchini Tanzania. Mbele yenu ni familia ya Fountain Gate Academy. Ina ujumbe muhimu kuhusiana na faida na umuhimu wa zoezi la sensa. Kama tunavyojua, nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kufanya zoezi la kuhesabu watu na makazi mnamo tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Zoezi hili lina faida zifuatazo katika taifa letu.
Kusaidia serikali kupata taarifa za msingi kwa minajili ya Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025.
Sensa inasaidia kutoa taarifa kuhusu ongezeko au idadi ya watu hapa nchini kwa serikali. Kama tunaweza kujua kwamba miaka 10 iliyopita sensa iliweza kufanyika na ongezeko la watu lilikadiriwa kuwa milioni 55. Kwa hiyo kupitia sensa ya mwaka huu basi tutaweza kujua ongezeko la idadi ya watu na kupitia hivyo basi serikali itaweza kuweka mipango yake.
Sensa ni kigawia katika kukokotoa na sheria zingine, mfano pato la Mtanzania mmoja au pato la taifa kwa ujumla na kadhalika.
Sensa husaidia katika mamlaka za wilaya katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo.
Faida nyingine ya sensa hutupatia taarifa za msingi za hali ya kidemografia, kijamii na kiuchumi za idadi ya watu na makazi ya mipango katika ngazi yote.
Sisi familia ya Fountain Gate Academy
tuko tayari kuhesabiwa.
Wewe je?